Spokespersons. I want to call on everybody to respect the privacy of the health of individuals, and as has been said before.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Sasa kikosi cha Raila Amolo Odinga, viongozi kutoka upande wa ODM party wamejaribu kuzungumza. And kumbuka ilikuwa inaongozwa na Edwin Sifuna wakiwa na Senator Osotsi, wakikashifu madai ya Wakenya kuendelea kueneza rumors kwamba Raila Odinga ameaga dunia. Unajua saizi zenye zina trend ni kwamba Raila Odinga ameaga dunia. That's why wameamua kureactia. Juu zimekuwa too much. Hamtuambii Raila Odinga ako wapi. That's why tutaendelea kuzipost. So hiyo ni kazi ya vijana. Wanaendelea kufanya nini? Kutembeza hizo rumors. But now wanajaribu pia blaming upande wa Rigathi Gachagua, the former deputy president. Na hii Edwin Sifuna amejaribu kurespond baada ya Rigathi Gachagua yesterday kuzungumza kwamba kwa nini Raila Odinga hakutibiwa hapa nchini Kenya? Kama kweli ni msiki, mbona hakutibiwa Kenya akaelekea London? Na ndo Edwin Sifuna and Senator Osotsi wamejaribu kurespond. Na kabla Edwin Sifuna aweze kuzungumza guys, kumbuka governor wa Mombasa County alikuwa anajaribu responding to those also rumors ambazo zinasema Raila Odinga ameaga dunia. Then usisahau ya kwamba amejaribu pia kusilence Edwin Sifuna and Babu Owino. Kumbuka Babu Owino alikuwa upande wa Trans Nzoia, akatuambia iwapo Raila Odinga atafanya blunder ya kusupport William Ruto 2027, then yeye anaenda kuexit. So Governor Nasiri amejaribu kuon Edwin Sifuna. Unaona guys? So kuna vita ndani ya ODM party. Hiyo nyumba saizi iko na vita venye tunaongea saizi. And I want to assure you that si eti kwamba Raila Odinga ni msiki. Kuna hii celebrations ya kusherehekea miaka 20 ya ODM party ilikuwa inaenda kufanyika this week in Mombasa County. So wameamua kuhairisha because haitakuwa na ladha, venye nakwambia haitakuwa na ladha. That's why Raila Odinga amepewa advice achomoke nje ya nchi. So akirejea pale, arejee kwa vishindo. You are going to listen for Senator Osotsi. Anajaribu kutuambia Raila Odinga atakaribishwa kama king, kama Rigathi Gachagua. But hiyo wakati imeisha for Raila Odinga, yake imeisha. Hata ona mtu airport. Unaona guys, hiyo ndio kitu majamaa wanajaribu kutuambia. Ensure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu. Kumbuka nilikwambia pia moments na kuambia acha nikuchezee clips ndio kuje kutambua ni nini kinajaribu kuchemuka Kenya. Kitu ya kwanza kabla tufikie historia kina Senator Edwin Sifuna, Senator Osotsi, Governor wa Mombasa. Wameanza kukwaruzana kabla tufikie pale. Kumbuka Gloria Orwoba amejaribu exposing the real story enye inafanyika ndani ya serikali ya William Ruto. Mambo ya dawa za kulevya venye inafanyika, venye William Ruto anaranisha hii government yake. You see guys, William Ruto aliregret impeaching Gachagua. Juu Gachagua alimutoa manguo. Alimtoa manguo. Kila secret Rigathi Gachagua aliexpose. Akatoa Justin Muturi akamuexpose. And now William Ruto aliamua ku kick out nominated senator Gloria Orwoba. Unajua ukiwa ndani ya government then ukuwe kicked out inaumanga sana, kama Cleophas Malala alikuwa secretary wa UDA party, baada ya kutimuliwa aliamua exposing na akajoin Gachagua. Unaona guys? So Gloria Orwoba pia alitolewa pale, akasikia ile uchungu Rigathi Gachagua alisikia. Ameamua kutoboa siri ambazo zinaendelea pale ndani. Kumbe guys, huyu Hassan Joho kuingia kwa serikali ya William Samoei Arap Ruto haikuwa command kutoka kwa Raila Amolo Odinga, yeye na Kabogo. Ni kwa sababu hawa majamaa walikuwa wanafanya biashara za dawa za kulevya.
Na baada ya term ya Hassan Joho kufika tamatini, so ikawa unajua ukiwa ndani ya government kuna kuanga na passport ya kutumia. Ukitaka kutoka nje ya nchi unatoka tu, huwezi pekshinua, huwezi kupekshin, unatoka tu. Unaweza kuwa na goods zako umezibeba, then wanakupitisha tu. But once story yako na serikali imeisha, wanakunyang'anya hiyo passport. Hiyo ndio kitu Gloria Orwoba anajaribu kutuambia. That's why Hassan Joho alirejea tena kwa serikali ya William Ruto. Huyu jamaa amekuwa akikosoa Rais William Ruto na hakuna mtu anaweza kubali Hassan Joho angejoin William Ruto. Hakuna. Ile kukosoa alikuwa anamkosoa ilikuwa too much. So because now alikuwa anafanya ulaguzi wa dawa za kulevya, baada ya kuwa governor, term yake ikafika mwisho, hiyo story ikaisha. So akashindwa kufanya hizo biashara yeye na Kabogo. And that's why Kabogo pia aliamua kujoin William Ruto. Wakaamua kuingia tena ndani ya serikali. So ukiwa CS uko bado na hiyo passport. Unaona watu wangu, uko bado na hiyo passport ya kuelekea pale without any pension. Unaona guys? So now kumechemuka. Huyu ni Gloria Orwoba anajaribu kuexpose the reason why Hassan Joho aliamua kuingia ndani ya William Samoei Arap Ruto.
So I think also let's not blame Kenyans so much for being hopeless, because truly this administration has killed any level of hope. Any level. In fact, the only place where this administration has tried to keep the humanity and some sense of hope is within sports, and it's not the administration. The sportsmen have gone, they've done their thing, as they always do. It's only that at least they put some sort of spotlight to highlight that, na hizo mamilions zilikuwa zinapewa kwa Harambee Stars. Other than that, Kenyans are hopeless. They are waiting for someone to come and save them. And they don't know. When you come and tell a Kenyan saizi, hizi nyumba zote zitaangushwa kwa sababu kuna barabara inafaa kupita hapa. What are they supposed to do? They can't do anything. They can only wait for 2027 to vote. Yeah.
Okay. But pia niko na I was saying that maybe CS means cocaine smuggler. How do you know? But sasa kitu moja nilikuwa nataka kuuliza, diplomatic immunity.
Yeah.
How does it work? Because this is how I looked at it when I was analyzing the story. I said that yes, this originally came from Saitoti, sindio? Saitoti went on the floor of parliament and said 4 MPs, by then there were MPs, might have been, kulikuwa na an American dossier, sindio? So kwa hiyo nini walisema kulikuwa na Mwau, kulikuwa na Sonko, kulikuwa na Kabogo na kulikuwa na Joho. They were accused. But I've seen Kabogo and Joho in America. America can never let you uingie hapo kama umecommit sins kwa hizo country.
And that's why if you listen to Gachagua, he said, okay, first let's backtrack kidogo.
Yes. Yeah.
You talked about diplomatic immunity, but it's not really immunity.
Immunity. That's why I'm asking. Yes.
Let me tell you about diplomatic passports.
Yes.
When you're a state officer, most people go and get diplomatic passports.
Yes.
So it's not the normal, ordinary Kenyan passport. It's a passport that showcases this passport you have because you are a state officer.
Yes.
You are a government official, and you should be treated as a government official, a state officer. When you have a diplomatic passport, you bypass, for instance, there's even a special queue on arrival, departure for diplomats, because it is a what do you call it? It's a privilege to have a diplomatic passport.
Yes.
When you're a member of parliament, you have the option to get a diplomatic passport.
Yes.
Most members of parliament, they get diplomatic passports. Most, maybe all even, I'm not sure.
Yes.
Okay, I personally had no interest of getting a diplomatic passport.
Ulichukuaga. Kwa nini? Na inakuja na advantages gani?
See, that's what I'm telling you, inakuja na advantage. For instance, even if you apply for a visa for, even these embassies, they don't see you now as an ordinary person who has to come and give us bank statements.
Kupita. Oh.
Why are you going there and what, what, what? Because you have a diplomatic passport. So even gaining entry to certain countries, the visas, it's easier.
It's easier.
Another thing, when you have a diplomatic passport, if anything were to happen to you in that particular destination that you are in, and you showcase your diplomatic passport, even the way the authorities treat you there is different. They'd even call your embassy, nini, hata ukipatikana na emergency. It has some level of the prestige.
Yes.
And it's a privilege to have a diplomatic passport.
Yes.
When you're a cabinet secretary, you definitely have a diplomatic passport. And even if you don't have a diplomatic passport, you have a travel document or something that indicates that you're a diplomat or you're a state officer. And that's why sometimes certain people, they don't really want the job because of the salary. They want the job because of the perks, because the perks then allow them to do other things.
Okay.
And that is what was being alluded, that now you have a person who's already known to be a drug baron.
Yes.
You take this person and you give them a certain privilege that then opens for them the doors to run their illegal affairs by using that office. That is what was being alluded.
Si nakuuliza America vile naijuaga, like unajua majuzi we extradited like some Somali kid. The Somali whatever, he was extradited because money was being stolen in Minnesota. Alafu anatumiwa hapa South C, ananunua nayo apartments. So the Americans wamekuja wakamchukua.
So alikuwa na financial fraud, inaitwa financial money laundering.
Yes.
It's
Yes. So yeye alikuwa Kenya. He was not the one directly stealing the money.
Financial crime. That's what I was looking for.
Yes, hakuwa anaiba hii pesa, but pesa ilikuwa inakuja kwake.
So he was a conduit of
Yes.
The
money laundering.
Yes.
beneficiary
Yeah.
So America,
Not even a beneficiary, a conduit.
of the crime.
yes.
Yeah.
But unachiki America wakamkujia wakasema tunamtaka akuje sasa Minnesota, he goes through the legal process. Remember, getting a visa time ya kawaida ni hard, lakini as a criminal ni haraka.
But hiyo siku alitolewa kwa sababu he was a criminal, allegedly.
Yes. So that's what I'm asking is, if these two guys are drug barons in quotes, because this is how I was using to dismiss that, and the fact that at some point they'd been mentioned by the US, if they are still doing the business, it does the diplomatic passport give them diplomatic immunity? So that means that even if America looks at them as criminals, they can come in and out. Ama the fact that they can go into America shows that they are actually not criminals.
And now second story of the day ndo tufikie ya kina Edwin Sifuna. Sasa upande wa Western, Moses Masika Wetangula hana usemi saa hivi venye tunaongea. Ukweli wa mambo ni kwamba ameanza kufight na wale members ambao wameanza kutoka ndani ya Ford Kenya Party. Majimbo Kalasinga ni mwanachama wa Ford Kenya. And baada ya kuthreaten kwamba anaenda kuexit, Wetangula akadeliver message kwamba he's going to assassinate him. Na hiyo ndio information, sikiza.
Good Speaker, Honorable Moses Wetangula, whether you spoke in vernacular, you can't get away with it. You can't get away with this. We can even interpret French into English. We can interpret Jaluo into English. We can interpret Kikuyu into English. I want the security organs to interpret the speech of Honorable Moses Masika Wetangula when he addressed delegates of Ford Kenya in his home in Kanduyi. In the essence, what he said is, during this by-election of 27th of November, Majimbo Kalasinga we shall reach the election kama amevuka. Sijui kama ni kuvuka kwenda mbinguni ama kwenda Uganda. Na kura zitapigwa hapa hapa Chwele Kabuchai Ward, where I am a voter. I have a right to vote. How does he think that I don't have a right to vote? I should be either in Uganda or heaven, or where he meant. Can he come out clear and tell Kenyans what he meant by saying atavuka ng'ambo in vernacular, in my language, Bukusu, my party leader? You can't get away with it. It must be explained. And I'm asking IG Kanja to quickly call for these clips and sit and analyze word by word, interpret word by word, and come to tell Kenyans if Majimbo Kalasinga is safe or not. If the candidate who is not a Ford Kenya candidate on the ballot is safe or not.
And huyu Wetangula, kumbuka, alitumanisha goons kwenda kumfight Papela baada ya Papela kumshambulia na maneno ya ukweli. Bali kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, Chris Wamalwa alikuwa pale na akaamua kutumia his gun, na ndo hawa goons wakajaribu kufanya nini? Kutoroka.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, kwanza. We are not fighting. Mheshimiwa.
Get out. Get out.
Ngoja kwanza. Tulia mheshimiwa.
Private, please.
Tulia mheshimiwa.
Get out.
Mheshimiwa tulia.
No, get out.
Ngoja mheshimiwa.
No.
Hatujakuja vita. No, we are not fighting.
No.
Pepela hana heshima. Pepela lazima heshimu party leader.
The club.
Lazima paka heshimu party leader. Lazima heshimu party leader. Lazima heshimu party leader. Atoke nje. Atoke nje. Lazima heshimu party leader bwana.
Get out.
Ameweka party leader kwa mdomo sana.
No.
Party leader sio mtoto yake. Chris tunakuheshimu lakini party leader sio mtoto yake. Eh? Yeye ni nani huyu?
Get out.
Huyu kijana huyu tutakufunza lesson wewe.
Get out, get out.
You are nobody.
Get out. Please.
You are nobody. You are nobody wewe. We will deal with you accordingly. Jinga hii. Ish. Wewe ni nani Pepela wewe? Pepela wewe ni nani? Eh? No, Chris, Pepela kako vile nani kukalisa no. Kako vile party leader kukalisa. Sasa heshimu party leader. No, Chris, you have to tell Pepela to stop with nini. Ish. Ish. No.
No, this is the club.
But Pepela is too much, Chris.
This is the club.
Chris, Pepela is too much.
It's in the club.
Why is he accusing party leader? Areka party leader muku. This boy is stupid. Ish, Pepela is nobody.
Who is here? You can also respect them, bwana.
Eh?
Please don't.
Pepela is nobody. Pepela is nobody. Ish.
Bure wangemvamia Pepela. Unaona guys? So now acha tusikize Edwin Sifuna jinsi ambavyo wamejam na hii story ambayo ina trend kwa mitandao saa hii venye tunaongea.
Kwanza kabisa lazima tuwe na heshima. Unajua there is something called privacy. As SG of ODM, I know where my role begins and where it ends. I speak on behalf of organs of the party after we have done what? Had meetings of organs of the party. The private affairs of members of ODM, including Sifuna, is left to the family and their spokespersons. I want to call on everybody to respect the privacy of the health of individuals. And as has been said before, whenever Mzee has had health challenges, he has always spoken out. His spokesperson has spoken out. As SG of ODM, I do not speak on the individual health of members of the party. That is not where my mandate is. So when we will be updated, Mzee himself will speak. He has spokespersons, they will do that. But let us respect the privacy of every individual in this country. Thank you.
Afya ya mtu sio kitu ambayo unaweza sherehekea. Kila mmoja wetu ni binadamu, atafika mahali atagonjeka. Lakini nataka kuhakikishia Wakenya kwamba sisi kama chama tulitoa taarifa kuhusu yale mambo wanaongelea, na kiongozi wetu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga ako imara. Hata leo asubuhi niliongea na yeye akiwa gym. Je, mtu mgonjwa anaweza kuwa gym? Kwa hivyo wale wawachane na sisi, wawachane na chama cha ODM, na pia ODM, there is no vacuum in ODM party. Hata kama Mheshimiwa Raila hayuko, sisi viongozi wa chama cha ODM tuko. Kesho mimi nitaenda kule Kasipul Kabondo kusindikiza candidate wetu kupeleka makaratasi. Alafu kesho kutwa Thursday niko hapa Ugunja pia kusindikiza candidate wetu kupeleka makaratasi. Tuko imara na chini ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Wale wa vyama ingine ambao wanajaribu kuingilia mambo yetu ya ndani, muachane na sisi kama ODM na muache propaganda kuhusu afya ya Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Odinga ako sawa, ako mapumziko, na sisi wakati atakuja tutamkaribisha na vishindo. Na mimi naambia Wakenya wote, chama ambayo iko na mwelekeo, chama ambayo inajua mahali inaenda na inapeleka Wakenya ni chama cha ODM.
Mimi nitawaomba tu kwa roho safi. Please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Si level yenu. Whatever Raila has been able to do for this country, hata kama hakuna lolote, Mtoweni katika mdomo wenu. Sio kila siku Raila hivi, Raila vile, Raila hivi, Raila vile. Wakati mulikuwa mwataka hii nchi ichomeke, ni Raila ndo alokataa kufanya pamoja na nyinyi. Akasema ya kwa mimi sitaki hii nchi iweze kuchomeka, mimi na kaa kando. Wakati kila mmoja anatoa chama chake jana na juzi, ni Raila Amolo Odinga alihakikisha ya kuwa hiki chama kimeweza kufika miaka 20. Hii mwezi wa Oktoba mwaka huu ni miaka 20 tangu chama cha ODM kiweze kuzinduliwa. Wakati Raila yuko gerezani, wakati Raila anapigwa matia gas kuhakikisha ya kwa ile haki yako wewe kuzungumza yale unaoyazungumza unayafanya, wengine wao walikuwa kuna zile mboko za kuweza kuchapa watu kwa sababu ya kuzungumza huko mitaani. So saa nyingine pia kila mmoja lazima ajue level yake. Kila mmoja lazima ajue. Na tena tulikuwa tufanye mpango. Hii weekend hii ilikuwa ni sherehe kuruka ya kusherehekea miaka 20 ya ODM. Nilizungumza na magavana wa kaunti nyingine, kila mmoja akaniomba ya kuwa anataka kuweza kufanya zile sherehe, manake ikimalizika Mombasa ndio itakuwa ni kikomo. Na mimi kwa uso upande ilibidi nikubali kuweza kuahirisha zile sherehe zetu za ODM. Lakini sasa naona na kuna na wengine ati ikifika sijui mwaka ujao kama ODM bado iko katika broad based, sisi twatoka. Si utoke sahi. What is the problem? You know, why are we, you know, hii mambo ya kutendekezana. You don't have any faith in the party that got you elected. Resign sahi. Sahi si kuna by election yaendelea. Kesho kutwa tuenda Magarini, Kasipul, sijui wapi wapi. Na wewe kweli kama kweli waona ya kwa chama hakina nini, wewe una chama chako ambacho kwamba chaweza kufaa zaidi. Resign honorably, tuingie katika debe, tukuoneshe yule ambaye kwamba ataweza kuingia katika chama ni nani, sio? Ama namna gani? I think respect needs to be earned. Unajua, as much as we are a party that allows everyone to be able to speak, kila mmoja ana haki ya kuongea, lakini kila mmoja ana haki kuambiwa ya kwa kama wewe vile unavyoongea mdomo wako uko skwembe. Wazee wangu nadhani mwanielewa. Kila mmoja ana haki ya kuongea, lakini yule ambaye kwamba anaongea mambo nyef nyef hazieleweki, pia na sisi tuna haki kukuambia kwa hii maneno yako ya hivi na hivi, hata sijui ikifika mwaka fulani sijui chama hakina nini, resign. We wacha tu, tuachie sisi. We would rather have few people who believe in the ideologies of the party than many people ambao kwamba kila mmoja anaenda upande huu na upande huu. And then we will go back to the people. Si tutarejea kwa watu. Watu wenyewe si watachagua ama namna gani? Turegeeni bana. We go into kabisa kabisa. We will not be cowed down at you. There was a reason why we got into broad-based. Hawa hawa ambao kwamba sasa hivi wanatuambia sisi sijui mambo ya broad-based, mambo ya nini. Sasa ukweli utakuja kufichuka. Kuna watu walikuwa na nia yao na madhumuni yao, ni sisi kama ODM ndio tuko katika mstari wa mbele kuipasua hii nchi iende mapande mapande mapande. Kama kosa letu ni kuhakikisha ya kwa hii nchi isianguke na tuwe na kauli moja na sauti moja, we are guilty as charged. Ikiwa sisi tulikataa watu waweze kuzidi kuuliwa, tulikataa watu damu isiweze kumwagika, tulikataa hii nchi isiende kwa majeshi, kama hilo ndo lile ambalo kwamba twahukumiwa nalo, sisi tuko tayari, tuhukumini. Lakini yule ambaye kwamba aona ya kwa hii populist politics, sijui chama hakina nini, kama hakina si uende. You go bana, you kwanza hata watu wengine wamechelewa bana. Mimi leo kuna keki pale. Na najua saa nyingine sijui, mimi sina maradhi ya sukari, lakini sasa sijui sukari inshuka, ndio maana watu wengine nikiona vile wanavyoongea unitia hasira. Na ukifika bunge Machele wape salamu. Yule ambaye kwamba hana imani na chama, Roho safi awache sasa hivi. Hata tukabaki na watu wawili, tutaregesha wote 90 na wengine na chama. Bring it on. Bring it on. Roho safi. Roho safi. Naona hapa kuna keki kisha kuna dummy check. Pass my regards to your CEO. Niliongea naye jana akaniambia kwa hatoweza kuja, but we are already in conversations that we want that money that every employee of the county government is remitting to the lab fund. We are already in discussion for that money to be invested in county government projects. Pesa hii ya lab fund ni pesa ya umma, badala ya kupeleka hizi vitu kwa makampuni ya kibinafsi, we will be talking to workers' money to reinvest. Hata na nyinyi pia mkiona jambo lenu limfanyika, si ni heri pia. Miaka ikipita, mimi siko, nyinyi hamuko, wajukuu zetu vitu.